Katiba ya nchi inatajwa kama miongoni mwa misingi mikubwa ya kukuza demokrasia na utawala wa sheria, dhana zinazopigiwa chapuo katika ulimwengu wa leo kwa kuwa zinalenga kuleta ushiriki wa wananchi katika kuweka misingi ya uendeshaji wa nchi. Tangu uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 kumekuwa na katiba tano, kila moja ikihudumu kwa wakati wake kulingana na mahitaji ya wakati huo. Katiba ndiyo sheria mama inayotoa uhalali wa sheria nyingine zote na huweka bayana mifumo upatikanaji wa vyombo vya utawala na mgawanyo wa madaraka baina ya bunge, mahakama na serikali. Katiba ndiyo inayoainisha nafasi walionayo wananchi katika kuweka utaratibu wa kuendesha nchi yao. Tangu kuundwa kwake, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 imepita katika vipindi 14 vya mabadiliko hadi kufikia mwaka 2005. Ikumbuke katika kipindi chote cha mabadiliko, mfumo wa chama kimoja ulizidi kujikita na dhana yake ya chama kushika hatamu. Kwa hali hii ni dhahiri kuwa hata katiba hii tulionayo hivi leo ilitungwa na kufanyiwa marekebisho 14 kwa misingi ya chama kushika hatamu zaidi, licha ya kuwa tayari Tanzania imekuwa katika mfumo wa vyama vingi vya siasa tangu mwaka 1992. Hata hivyo, hakuna swali kwamba hii ndiyo katiba Tanzania yenye uhalali wa kisheria, lakini udhaifu uliomo ndani yake unaikosesha uhalali wa kisiasa.
Tanzania inahitaji katiba mpya leo kabla ya kesho. Hii katiba inayokwenda inatuvusha kwa sababu tu ya hali ya uvumilivu wa kisiasa, ustaarabu uliopo, lakini imekuwa na malalamiko mengi. Haitoi haki katika michakato ya kidemokrasi, ya haki za binadamu, bado imepitwa na wakati. Kuna haja ya katiba mpya.
Wananchi walidai sana kwa muda mrefu kwamba hii katiba tuliyoko nayo inahitaji kufanyiwa mapitio makubwa. Na kama unakumbuka, kauli ya serikali mara ya kwanza ilikuwa ni kwamba kurekebisha baadhi ya vifungu ambavyo wananchi waliona kwamba vina mapungufu, kwamba vinanyima haki au vinatoa mamlaka kupita kiasi na haviendani labda na mfumo wa nchi yetu ambao tulikuwa tumeshabadilika kutoka tulipokuwa kwenye labda mfumo wa ujamaa na kujitegemea, tukaenda kwenye uliberali mambo leo na ubepari. Kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko sana wa kiitikadi ndani ya ile katiba. Katiba inatuelekeza kwenye ujamaa na kujitegemea, lakini mtindo na maisha, mfumo wa uendeshaji wa serikali ulikuwa ushabadilika.
Kwa hiyo la kwanza hilo, lakini la pili kubwa ni kwamba sisi tumeshakuwa ni nchi ya kidemokrasia sasa. Kama tumeamua kusema demokrasia, tumesema utawala wa sheria, tunahitaji sasa kuona mfumo ambao katiba ndiyo sheria mama. Katiba ya sasa iliundwa chini ya mfumo wa chama kimoja, na naweza kusema mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba kuna vyama vingi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado tuko chini ya mfumo wa chama kimoja. Hatuwezi kuwa na katiba ambayo ni sheria mama. Atakaye kuwa juu ya vitu vyote ni chama kinachotawala na sio katiba. Kwa hiyo na wewe unaweza kuona kwamba nani mtu anawajibika kwa nani, anawajibika kwa chama au kwa katiba.
Tukubali kwamba katiba yetu sisi imekuwa tu ikibadilika, ikibadilishwa, ni recycled kutokana na mfumo ambao umeanza tokea chama kimoja. Hatujapata sisi faida ya kutokana na yale mawazo na ile misingi ya chama kimoja, na ndio maana unaona kwamba leo wenzetu ambao wamepata faida ile, kila mmoja anatushinda. Ukiangalia Rwanda wameingia kwenye vita wamenini, lakini leo tunakwenda kuiga Rwanda katika mambo ya msingi madogo ya kuendesha tu shirika la ndege la nchi. Hasa hili linaonyesha kwamba tuna mambo ambayo kama taifa ni vigumu kuendelea kwa sababu there are things ambacho we are not getting the basics right, na haya huwezi kuyapatia kama hujakubali kwamba we need a consensus. Tunahitaji mfumo wa kikatiba ambao ni shirikishi, unakubali unaendana na matarajio ya watu, na utaendana na matarajio ya watu kama watu watashirikishwa.
Makongamano mbalimbali yameitishwa yakikosoa muundo wa katiba ya sasa na kuchagiza uundwaji wa katiba mpya kulingana na mazingira tulionayo, na matunda yake imekuwa ni kutungwa kwa sheria ya marekebisho ya katiba mwaka 2011 baada ya tamko la rais wa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hii ilikuwa ni Desemba 31 mwaka 2010.
Mwaka 2011 nchi yetu itakuwa inatimiza miaka 50 tangu uhuru wa Tanzania bara, miaka 47 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, miaka 47 ya muungano wa nchi zetu mbili. Yapo mabadiliko mengi yaliyotokea katika nyanja mbalimbali za maisha ya nchi yetu na watu wake katika kipindi hiki. Kwa ajili hiyo, ni vyema kuwa na katiba inayoendana na mabadiliko na matakwa ya hali ya sasa.
Katiba ambayo italipeleka taifa letu miaka 50 ijayo kwa salama, amani, umoja na kuwepo maendeleo makubwa zaidi.
Kwa vyovyote vile, hata tukisema nini, Rais Kikwete alifanya jambo la busara kusikiliza kelele za Watanzania na maombi ya wengi kwamba tuwe na katiba mpya badala ya katiba tulionayo hapa, kwa sababu nyingi tu, lakini sababu ya msingi ikiwa Watanzania wengi sasa ni wapya, hawana habari na katiba iliyopo sasa, na ilipotengenezwa haikushirikisha Watanzania wote, ingawaje ilipitishwa na bunge, wabunge ambao wanachaguliwa na wananchi, lakini walipenda safari washiriki katika kuikamilika, na rais alikubali na mchakato ukafanyika.
Machi 11 mwaka 2011, muswada wa mabadiliko ya katiba ulichapishwa katika gazeti la serikali. Aprili 5 mwaka 2011 ukasomwa kwa mara ya kwanza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hati ya dharura ukiwa katika lugha ya Kiingereza tu. Wadau wote kuanzia Tanganyika hadi Zanzibar waliupinga vikali na hatimaye marekebisho kufanyika. Februari 20 mwaka 2012 Rais akasaini marekebisho hayo kuwa sheria namba 2 ya mwaka 2012 ambayo ilirekebisha sheria namba 8 ya mwaka 2011. Inaitwa Sheria ya Mabadiliko ya Katiba sura ya 83 toleo la mwaka 2012 ambayo ndiyo iliyouongoza mchakato wa katiba mpya.
Nimeamua kuunda tume maalum ya katiba, Constitutional Review Commission. Tume hiyo itakayoongozwa na mwanasheria aliyebobea nitakapomteua, itakuwa na wajumbe wanaowakilisha makundi mbalimbali katika jamii yetu kutoka pande zote mbili za muungano. Jukumu la msingi la tume hiyo litakuwa ni kuongoza na kuratibu mchakato utakaowashirikisha wananchi wote bila kubagua, vyama vya siasa, wanasiasa, wafanyabiashara, asasi za kiraia, mashirika ya dini, wanataaluma mbalimbali, makundi mbalimbali ya watu wa nchi yetu kote nchini katika kutoa maoni yao wanayoyataka kuhusu katiba ya nchi yao.
Pamoja na kuwapo kwa sababu nyingi za kutaka katiba mpya Tanzania, lakini msingi ni kwamba ili kuwa na uhalali wa katiba ni lazima wananchi wawe wamiliki wa katiba hiyo, jambo ambalo halikufanyika ilipoundwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya mwaka 2013 haikutaka kurudia kosa hilo. Msingi wa mabadiliko ya katiba ulikuwa ni maoni ya wananchi.
Tulipokwenda kwao hatukwenda na draft ya katiba, hata hii nzee ya sasa hii tunaitumia. Wakatuuliza katiba iko wapi? Tukasema sisi hatukuja na katiba, tunataka katiba itoke kwenu, muwe huru, msiogope, mseme mnachotaka. Wakawa huru, hawakuogopa, wakasema wanachotaka. Mapendekezo yao yalipokuja, basi sisi tume na viongozi waliotutuma waliokuwa wanakusanya, tukaanza malumbano. Kumbe basi inaonekana kama wazo zima la kutaka tukubali katiba mpya ilikuwa kama ni kwamba walikuwa wanajua wanachotaka, si kwamba walitaka wananchi waseme wanachotaka. Na hilo na kwangu mimi ni kosa kubwa. Kwenda kwa wananchi mna lengo, mkawaeleza, alafu mkakwepa lile lengo, ni kosa kubwa.
Nadhani hatukuwa na usimamizi au uongozi uliokuwa na dhamira ya kweli ya kusimamia lile jambo. Dhamira ya kwamba tunahitaji mabadiliko na mabadiliko haya hayatotokana na taasisi moja. Kama msingi wa kutengeneza katiba ulikuwa ni maoni ya watu, tungesimama pale pale na kusimama na maoni ya watu, kwa sababu katiba ni zao, katiba ni mali ya wananchi. Kwa hivyo ulipokuja kuharibika ni pale tulipotoka kwenye msingi wenyewe wa kutengeneza katiba.
Kiasi cha kwamba zoezi zima lilikoma kuwa ni zoezi la kitaifa, lilikoma kuwa au ile dhamira ya kitaifa ilikaliwa, ilifinywa, ilipotoshwa. Sasa ikawa zaidi ni dhamira ya makundi maslahi fulani fulani, na kila mmoja akijaribu kushawishi au kutangaza au kuendeleza maslahi yake. Na jambo hili lilikuja kuonekana zaidi wakati wa uteuzi na hatimaye lilipokaa lile linaloitwa Bunge la Katiba. Ilikuwa pale tena humjui mwanasiasa nani, mwanaharakati nani na kadhalika. Ushabiki ulirindama, maslahi ya taifa yakawekwa pembeni, na kwa vile bila shaka huenda kwa kiasi ilichangia, siwezi nikasema kwa kiasi gani, uchaguzi ulikuwa unakuja na ulikuwa ni uchaguzi kidogo wa awamu moja kupisha awamu nyingine kwa kila hali. Hivyo kidogo nafikiri watu wakawa wamelewa na ile hali ya kuhakikisha uwepo wao na si kuhakikisha mwendelezo, uhai na unawiri wa taifa letu.
Kwa maoni yangu mimi naitaka ni ile katiba ambayo ya Warioba, sio kwa wale ile ya bunge, ile ya Warioba ambayo ndio ina maono kwa wananchi yani. Kutokana yani kuna mawazo mengi sana wananchi ambayo waliotoa yani. Muona kwa kina, lakini sasa ukija kuangalia baada ya bunge yani kukaa waliyapindua wakatoa maoni yao wao wenyewe. Lakini ile katiba ambayo mwanzo kabisa ya Warioba ndio ambayo katiba ambayo ilikuwa iliyonyooka, bali kwa kuna vipengele vinatakiwa virekebishwe tu.
Itengenezwe kufata misingi ya nchi na haki sehemu zote iwe sawa sawa. Maoni ya wananchi yaheshimiwe, ila sio ya kwao tu viongozi wetu, hapana. Maoni ya wananchi yaheshimiwe.
Mimi nafikiri hatuwezi kuuacha, ila kila kitu kina wakati wake. Yawezekana bado wako kwenye, tutakuja kuambiwa kinachoendelea. Hawezi kunyamaza hivi na wananchi hawezi kunyamaza. Kwa hiyo nategemea kwamba tutapata maelezo baadaye ya mchakato huo wa katiba tulioishaipendekeza kwamba ifanye kazi.
Kuna mapungufu mengi yaliyoko kwenye katiba. Kwa hiyo tunahitaji katiba, na inawezekana, ninaweza kusema kwamba tunahitaji katiba mpya zaidi kuliko ambavyo tulishawahi kuihitaji. Kwa nini niseme hivi? Unaweza ukaona kwenye katiba kuna swala la mgawanyo wa serikali. Tunazo serikali tofauti tofauti, tuna serikali za mitaa na serikali kuu. Ukiangalia sasa hivi kuna mwingiliano sana, watu wa serikali kuu kuingilia serikali za mitaa na kuchukua madaraka yake. Hicho kitu hakiwezi kuleta afya kwa nchi yetu.
Tunapozungumza katiba ya muungano, huwezi ukaliacha nyuma swala la muungano, kwa sababu hii ni katiba ya muungano, si katiba ya Zanzibar. Kwa namna hiyo ni kwamba lazima kwanza watafute wadau wa muungano, Wazanzibari kwa upande mmoja, lakini pia sijui utahitaji kama ni Watanzania bara au Watanganyika kwa upande mwingine, kuona unawapatia wanakuwa na mijadala ya kitaifa katika suala hili kwa upana wake.
Uwiano kati ya wanasiasa na wajumbe wengine wa Bunge Maalum la Katiba ni miongoni mwa udhaifu mwingine unaotajwa kwenye mchakato wa katiba ambao unatoa uhalali wa mchakato huo kurejewa. Asilimia 74 ya wajumbe walikuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na wajumbe kutoka vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu, huku asilimia 26 walikuwa ni wajumbe kutoka katika makundi mbalimbali ya kijamii, kidini na makundi ya kitaaluma.
Na hiyo niliandika wazi kwa mwenyekiti wa kipindi hicho, marehemu Samuel Sitta, kwamba kilichotokea ni kwamba wanasiasa walikuwa wako wengi sana ndani ya Bunge la Katiba. Kwa hiyo wale ambao tuliingia ambao sio wanasiasa bali ambao tulitoka kutoka vyama vya kiraia hatukuwa wengi, na kutokana na hiyo mchakato mzima ukatekwa na wanasiasa.
Lilijulikana hivyo na hata kwenye tume tu, hata wakati tunateua mabaraza ya wananchi kwenda kujadili, yalikuja malalamiko pale, mbona wajumbe wengi ni wa vyama na hasa chama tawala cha CCM ndio wengi. Sisi tukasema nadhani wingi wa wanachama usiwatie wasiwasi, kinachotakiwa ni maoni, kwa sababu maoni haya yanachambuliwa na wala si lazima hayo maoni ya majority. Haikuwa wengi wanasema nini, wachache wanasema nini. Hapana, ilikuwa ni hoja. Katiba mnatazama hoja, taifa linaweza kufaidika, wananchi wanasema maneno mengi, lakini hoja na misingi.
Tulikubaliana kwamba wote sisi ni wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba, hakuna wabunge, Lakini muda si mrefu tukakuta kuna waheshimiwa, kuna waziri, kuna vile vyeo vya kisiasa vikaanza kujitokeza ndani ya bunge la katiba. Hii ina maana kwamba moja kwa moja pia ikaibua hisia za kisiasa kwamba sasa kuna upande ambao ni wa chama fulani au chama kingine. Kama mtakumbuka vizuri, ndio kipindi ambacho umoja ule wa kitaifa wa vyama vya upinzani, yani Ukawa, ukazaliwa, ikawa imezaliwa kwamba ni kwa ajili ya kutetea rasimu hii ambao walisema inatokana na maoni ya wananchi. Hata hivyo, kama mlivyoona mpaka kwenye uchaguzi, haraka sana ikaja kuwa ya kisiasa. Kwa hiyo hata kama kwa mfano baadhi yetu sisi ambao tulikuwa tunaona kabisa kwamba rasimu ambayo iliandikwa na tume ilikuwa ina merit zake au ilikuwa ina haki ya kusimama kama ilivyo, lakini hatukuweza kujiunga katika umoja ambao haraka sana ikaja kuwa ya kisiasa, kwa sababu kilichotupeleka pale sio malengo ya kisiasa, kilichotupeleka ni kuandika katiba. Maoni yangu, na naendelea bado kuwa na msimamo huo, lazima turudi kwenye rasimu ambayo iliandikwa na tume ambayo ilitokana na maoni ya wananchi. Hatuwezi kuchukua rasimu ile ambayo imekuja kuandikwa na upande mmoja katika bunge la katiba, na ndio ilikuwa ni sababu mimi kuondoka katika bunge la katiba.
Mimi nilibaki kwa sababu kwanza mimi nimekwenda pale kupitia taasisi yangu ya waandishi wa habari, lakini pia nikaona kwamba mimi binafsi nao uwezo wa kutetea hoja zangu ambazo naziamini nikiwa ndani kuliko nikitoka nje, kwa sababu mimi nje sina jukwaa la kusemea. Mimi sio mwanasiasa kwamba nitapanda jukwani, lakini mle ndani kile ninachokiamini ndicho nitakachokifanya. Na ni kweli mimi kwa sababu nilikuwa sikubaliani na ile katiba ambayo imependekezwa mle ndani, kwa hiyo mimi nilipinga na nilipiga kura ya hapana. Vitisho nilipata vikubwa, sio kidogo, ni kwa sababu ya msimamo wangu. Na leo hii kukuwepo na kura ya maoni, basi mimi kura yangu ni hapana, na nitawashawishi watu wapige kura ya hapana, kwa sababu sioni kama ina maslahi ya Watanzania, sioni kama ina maslahi na Zanzibar, kwa sababu matarajio ya Watanzania sio kupata katiba pendekezwa. Katiba waliokuwa wakiitaka Watanzania ni yale maoni yao waliotoa katika tume ya Jaji Warioba.
Huwezi baadaye unatoa uhuru katika eneo la kutoa maoni, na maoni yalitolewa kwa uhuru, hakukuwa na malalamiko, lakini kwenye nafasi ya maamuzi sasa pale unakwenda kuweka watu waliosheheni kutoka chama kimoja, wana sera zao, wana mitazamo yao, wana malengo yao. Ushauri ulikuja mwingi kabla ya kuundwa tume na baada ya kuundwa tume, lakini ndio unagundua baadaye kwamba ule ushauri ulikuwa haupokelewi kwa sababu hakukuwa na dhamira ya kweli.
Kwa hivyo wale makundi ambayo hayatokani na vyama vya siasa yalikuwa yakiumbishwa, hayajui ya unge mkono upande gani. Kwa hivyo ukiunga mkono upande huu unaonekana wewe unaunga mkono upande wa CCM, ukiona unaunga mkono huku unaonekana wewe ni unaunga mkono upande wa wapinzani. Kwa hivyo wao wenyewe pia baadhi yao walikuwa woga, wakawa na hofu na wakawa wanaogopa kwamba wasije wakaonekana wao wapinzani, wengine wasije wakaonekana wao ni wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ilikuwa hofu ya aina hiyo imejitokeza.
Na tulikuwa tumeona mapema, kwa tumesema mchakato huu mkiingia ingia utakuja acha kuwa wa taifa ukawa wa vyama, na ndicho kilichotokea katika bunge, ulikuwa wa vyama. Hata wakibisha ndivyo ilivyokuwa, ulikuwa wa vyama. Sasa ukisha kuwa wa vyama, mantiki yake ni hiyo kwamba sasa hamtazami katiba, si lazima mtazame katiba. Sasa mnaanza kutazama vyama vyenu, vyama vyenu na yale masuala ambayo yalikuwa yanashughulikiwa na tume yaliyotolewa maoni na wananchi yanaanza kutazama katika macho ya vyama, sio macho ya taifa. Kwa hiyo siku ya siku maadamu mtapiga kura, basi wengi watapata, na wengi pale walikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Wengi wanaweza kupata wa Chama cha Mapinduzi, na ndivyo ilitokea. Baadaye ikawa ni ubishi, CCM na nini, ikawa kama ile katiba pale tena ni ya Chama cha Mapinduzi, na hawa watu wa Ukawa wakawa wanapiga piga kelele huko, mara watoke mara wafanyeje, basi ikawa ni vurugu tu.
Tatizo kubwa ambalo linaonekana hasa kwa baadhi naamini ambao walikuwa wanataka kugombea mpaka nafasi ya urais au hata kwa upande wa bunge ni kwamba rasimu ya Warioba ilikuwa inaleta usawia fulani. Kwanza ilikuwa inapunguza nguvu ya urais, lakini pia wabunge walikuwa wanawekewa tuseme standard fulani kwamba hata elimu, viwango vya elimu, masuala haya ya maadili Yale yalikuwa yanapingwa sana. Sasa unakuta kuna vitu ambavyo kiukweli kabisa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ililenga kabisa kuwapa nguvu zaidi kwa wananchi kupitia katiba hii na kupunguza nguvu za wanasiasa. Lakini utawekaje mwanasiasa ndio awe in control au ndio aweze kuendesha mchakato huu ambapo anajua fika kwamba nguvu zake zitapungua akipitisha hiyo rasimu?
Mtihani wa uongozi ni kuwa katikati ya kukataa maslahi yako binafsi na kukubali maslahi mapana ya watu wetu.
Rasimu ya Jaji Warioba inayoonekana kukubaliwa na wengi ilipendekeza mfumo wa serikali tatu kama hatua muhimu ya kuufanya muungano kuwa imara.
Ilikuwa ni jambo kubwa. Mwalimu Nyerere huyu ambaye picha yake iko nyuma, usisahau, yeye alikufa anasema serikali mbili. Na Homos anasema ni wajinga watakaopendekeza kwamba ziwe serikali tatu. Lakini katika uchambuzi wa hali halisi tukiwa watu wazima pamoja na sisi tuliokuwa naye, tulifika mahali nchi sivyo tulivyoiona sisi na sivyo ilivyokuwa. Tuliamini tulikuwa na muungano dhaifu, kuna serikali ya muungano dhaifu. Tulitaka serikali ya muungano yenye nguvu itakayosimamia serikali zote mbili, kwa sababu serikali ni hizi mbili, serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi. Muungano huu, serikali ya sasa ni dhaifu, ndivyo tulivyoona na wananchi ndivyo walivyoona, singeweza kusimamia nchi mbili.
Katika suala la muungano ndio msingi mkuu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ile ni ya muungano. Kwa hivyo lile eneo la muungano ndio uhai wa katiba ile. Na hata upande wa Zanzibar, kama unakumbuka, Zanzibar hawakuzungumzia chochote katika katiba ile isipokuwa muungano. Ndio kinachowahusu. Muungano huo umeupa jibu gani? Umerudisha muundo ule ule, umerudisha utaratibu ule ule. Kweli kulikuwa kuna haja ya kuendesha zoezi lote lile alafu rudi na kitu hichi hichi?
Ni bahati mbaya kwamba Tume ya Mabadiliko ya Katiba haikupata nafasi ya kutoa ufafanuzi katika Bunge Maalum la Katiba baada ya kufutwa ghafla kabla mchakato hujakamilika.
Kama unakumbuka sheria ilivyopitishwa mwanzo ni kwamba tume ingeendelea kuwepo mpaka mchakato utakapokamilika. Lakini ghafla tu sheria ile ilifanywa mabadiliko kuifyeka tume ilipoonekana kwamba tume yenyewe nayo ni tatizo. Imewasikiliza mno wananchi na imetoa yale ambayo wananchi wanataka. Kwa hivyo nayo kwanza, ili kuweka barabara yako iwe safi, ondoa hii tume kwanza, imeshakuwa kero. Ilileta athari kwa sababu bunge lenyewe lilikosa mchango wa tume, na tume ndio iliyokuwa kiunganishi kwa wananchi, ndio iliyowasikia wananchi. Ilipata fursa ya kuwasikiliza na ikachambua, na sio tu kuchambua maoni ya wananchi, lakini ilichambua hoja za kisheria, wataalamu wa kisheria. Tuliangalia zile wanaita best practices, wenzetu katika eneo hili wamefanya kipi. Kwa hivyo bunge lile ambalo lilikuwa na wanasiasa zaidi lilikosa fursa ile ambapo wangepata kuelezwa na tume kwa nini tume ilifikia uamuzi huo katika kifungu fulani. Wangeona kwamba wananchi walizungumza nini. Kwa hivyo ingetolewa mjadala mkubwa, ingetolewa ufafanuzi zaidi. Lakini tume yenyewe haikupendeza.
Kutokuwepo kwa wataalamu au kutokuwepo kwa wajumbe wale wa tume ilipelekea tatizo la kutokueleweka. Kwa hiyo kwa maoni yangu binafsi, hii rasimu ambayo imekuja kutokea baada ya Bunge la Katiba kumalizika sio rasimu ambayo imeshiba, haijasimama vizuri. Tukianza kuangalia kwa undani zaidi, kuna vitu vingi ambavyo vinajicontradict. Kuna vitu ambavyo ukijaribu kuangalia kwa karibu sio kazi ya katiba, yaani ni kazi zaidi ya kisheria, lakini unakuta inawekwa ili kulinda maslahi fulani ambao kikundi kile kidogo ambacho kilibaki ndio kinaendelea.
Tume ya Warioba, mimi naweza kusema kwa nguvu sana kwamba mimi nina shaka kama kweli walichokitoa kiliwafurahisha waliokuwa wameshika hatamu za utawala. Kama wangekuwa wamefurahia wasingefutwa hivyo. Unasikia wengine wanaambiwa paki gari, rudi nyumbani, hakuna hata sherehe ya kuwaaga.
Na ilifutwa, ukumbuke, ilifutwa wakati tume iko Dodoma bila kujua. Baada ya kuwasilisha tu pale ilitoka government notice, wakati makamishna wako barabarani wanarejea, kumbe si makamishna tena, imeshafutwa. Uone kiwango ambacho pengine watawala hawakuwa na dhamira ya kweli.
Na nafikiri labda hii inazungumza zaidi au inazungumzia au ni taswira ya utamaduni uliokuwepo Tanzania ya kusemaje kwamba tunaonekana tunafanya mambo, tunachukua hatua zinazostahili kwa maana ya ushahidi kwamba tumefanya, lakini kama kulikuwa kuna nia au ile dhamira ya kufanya hili liwe na maana au hili liwe lina mchango, hilo ni swala jingine.
Dhamira ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kilichounda serikali ya awamu ya 5 ni kukifanya kuwa mali ya wananchi. Bila shaka katika kufanikisha haya, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ni dhahiri.
Chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, kwenye ilani yake ya mwaka 2015 wakati kinaomba ridhaa, ukisoma ibara ya 144 ibara ndogo e, kinataka ahadi zake chama kinatoa dhamana ni kwamba mchakato wa katiba mpya urudi na umalizike na utekelezwe, watu wapate katiba mpya. Kwa ni ahadi ya chama kinachotawala. Chama kinachotawala kama kinasema kwamba kiliingia madarakani kwa kusikilizwa na sauti za watu, kinakidhi mahitaji ya watu, bila shaka huu ni mwanzo mzuri sana wa ni wapi tunaanzia. Tayari tunayo platform ya kuanzia, kwa sababu bahati nzuri chama kilichoahidi kufanya vile kwenye ilani yake na watu wakakipa ridhaa, kina wajibu wa kutekeleza, wa kujibu imani ambayo kilikabidhiwa na Watanzania.
Wananchi wakisema tumewachagua, basi la kwanza ni kwamba mtaheshimu kile mlichowaambia na wakati wote mtajitahidi kutekeleza, na pale ambapo mtakuta kuna utata hamtasita kuwaeleza wananchi waelewe kwa nini hamtekelezi kama mlivyokuwa mmeahidi. Mtaeleza.
Lakini upande wa pili ni utekelezaji wa kazi za Mheshimiwa Magufuli. Mimi ninachokiona kikubwa ni kitendawili ambacho kipo kwamba katiba inayopendekezwa ikipitishwa leo kuwa ndio katiba yetu itarudisha nyuma sana juhudi za utumbuaji wa majipu na maadili ya viongozi ambayo Mheshimiwa Magufuli amejipambanua akiyasimamia, ubanaji wa matumizi na kadhalika. Kumbuka amefuta safari za nje. Katiba ya Warioba ilikuwa inasema ni marufuku kwa kiongozi wa umma kufungua akaunti nje. Katiba ya ile ya Dodoma inayopendekezwa ikasema bunge litatunga sheria kuhusiana na masharti ya viongozi kufungua akaunti nje. Sasa Mheshimiwa Magufuli yeye hajazungumzia tu akaunti, hata safari za nje amezikata. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo katiba inayopendekezwa haiendani na utendaji wa awamu ya 5.
Ndio maana kunaambiwa kuna kitu maalum kinaitwa change management. Change management inahitaji kwanza namna gani utakuwa na institutional framework ya nini ambayo itaifanya hizo change unazozifikiria kwanza ziweze kusimamiwa, pili ziweze kuwa sustainable, zidumu, ziwe endelevu kusema kweli. Lakini kwa anachokifanya sasa hivi tutakuja kukisahau miaka michache, kwa sababu hakijengewi msingi wa kitaasisi, wa kiutekelezaji, ya kiuwezeshaji. Na uwezeshaji maana yake ni watu, lakini pia na attitude yao katika mabadiliko. Sasa hivi tunachokiona mimi ni ya nzuri, lakini kwa sababu ya kukosa mfumo wa kitaasisi na wa kiusimamizi ambao umejengeka kwenye katiba iliyokuwa imara.
Mimi naamini kwamba kuacha mchakato wa katiba ukining'inia hakutatusaidia kama taifa, kwa sababu tuna vidonda vinavyotokana na katiba tunayoitumia na tuna majeraha tuliyoyatengeneza katika mchakato baada ya kutokea katiba pendekezwa ya Warioba na inayopendekezwa labda tuseme ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wajumbe wengi waliokuwepo ndani ya lile bunge la katiba walikuwa wanatoka na mrengo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia walitumia wingi wao, mahaba yao kwa chama na mtizamo wao kwa kulinda maslahi yao. Kwa hiyo wao waliona walichokifanya kilikuwa sahihi, ambacho nadhani kilikuwa na mapungufu mengi sana, huhitaji kuwa mwanasheria kuyafahamu.
Mchakato huu umetumia zaidi ya shilingi bilioni 100 mpaka hapo tulipofika. Ni pesa nyingi sana kwa mahitaji, ukilinganisha mahitaji tulionayo. Lakini gharama ya kutokuwa na katiba inayokidhi masuala ya nyakati za watu walionayo ni kubwa sana kuliko bilioni 100.
Ni kubwa kuliko kawaida. Tunazungumza mataifa mengine huko, tunaona mambo yanayotokea. Leo tuangalie nchi zinazotuzunguka zinazohusiana na haya masuala ya kikatiba. Nafikiri kwa maoni yangu ni vema kabisa mchakato huu ukaanza upya.
Gharama ya kuminya haki ni kubwa kuliko kuitoa. Kwa hiyo itoe haki ni rahisi kuliko kuiminya kwa kuangalia gharama ya fedha. Zile pesa hazikuchangwa wala hazikutolewa na wale uketi kule bungeni, zilitoka kwenye jasho la wafanyakazi, wakulima, watendaji na wananchi wa Tanzania ambao walienda kudharauliwa. Kwa hiyo utakaporudi na dharau ile ile kwa gharama zao, watakwambia hapana. Kwa hiyo tuwasikilize, kwa sababu swala la gharama ilikuwa ni siasa ya tangu mwanzo ya serikali kukataa mchakato huu kwamba ni gharama kubwa, lakini wananchi walikubali.
Wananchi walijitokeza kwa hamu kubwa, ni kama uliwakebehi vile, baadaye yale yao yote umeyatupa, umekuja na yako. Hakukuwa na haja ya kuwasikiliza, hakukuwa na haja ya kuwapa fursa, wakawacha kazi zao, wakaja baadaye maoni yao kadharau. Umeleta maoni ya chama chako. Ni kebehi, ni dharau kwa wananchi. Wananchi ambao umewapa imani kwamba sasa watapata fursa ya kutengeneza katiba yao. Tanzania wananchi hawakupata fursa hiyo tokea wakati wa uhuru. Waliifurahia sana na walijitokeza kwa hamasa kubwa sana. Maoni yao ukitaka kujua yalivyotupwa, chukua rasimu ya pili, chukua na katiba iliyopendekezwa, chukua na katiba ya sasa. Katiba inayopendekezwa ni sawa na katiba ya sasa tukimuundo katika kila eneo. Wamefanya rasharasha tu hivi vibadiliko vidogo vidogo ambavyo havikuwa na haja ya mchakato. Wangeweza tukupeleka bungeni wakapitisha vile mabadiliko vyao vidogo vidogo vile. Ya nini kugharamika kwa hali ya juu sana, alafu unakuja na kitu ambacho ukichukua katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 na ile katiba iliyopitishwa na bunge, nitakuuliza niambie tofauti gani?
Unapogundua kwamba gari lako ni bovu, huwezi ukaamua tu liingie barabarani kwa sababu lilinunua kwa gharama kubwa. Mtu mwenye akili timamu atalipeleka gereji. Na ndio tunachotaka sasa hivi kwamba katiba inayopendekezwa ina makosa na mapungufu mengi, ipelekwe gereji. Inapelekwaje? Sheria lazima itoe maelekezo. Kwa hiyo ina maana kinachotakiwa sasa hivi ni mswada uende bungeni wa kuzungumzia mchakato wa katiba, na unaweza huo mswada ukabatilisha baadhi ya mambo ambayo yalifanyika, especially kwa mfano maamuzi yaliyofanywa na lile bunge maalum la katiba, kwa sababu yale maamuzi ya bunge maalum la katiba yalikuwa yanaingiliana na maamuzi ya tume ya Warioba. Ilikuwa haijulikani nani mwenye mamlaka juu ya mwenzake. Mtu anajiuliza kama bunge la katiba lilikuwa na madaraka ya kubadilisha chochote katika draft constitution iliyoletwa na Warioba, kwa nini sasa tulikuwa na tume ya Warioba? Na kama tume ya Warioba ingekuwa na nguvu zaidi kwamba kitu chake hakipaswi kubadilishwa na mtu yeyote, dokumenti yake haipaswi kubadilishwa na mtu yeyote, unajiuliza swali sasa, kwa nini tukawa na bunge maalum la katiba? Kwa hiyo tulipaswa kuwa na chombo kimoja tu. Kama tumeamua kuwa na bunge maalum la katiba, tuwe na bunge maalum la katiba. Kama tumeamua kuwa na tume ya Warioba, tuwe na tume.
Tanzania tunahitaji Watanzania wazalendo, watu wasokuwa washabiki wa Simba Yanga, chama gani sijui na chama gani, lakini watu ambao ni wanaongozwa kwanza na uzalendo wa kuitaka kuiona Tanzania inavuka sehemu fulani, sio watu wenye maslahi chama au maslahi kundi, lakini maslahi Tanzania.
Mimi nadhani hilo hatuna mbadala. Mbadala ya kwamba ni lazima tuwe na mchakato wa katiba mpya na ni lazima tupate katiba mpya. Suala tunafanyaje ni suala jingine, lakini kwa Tanzania ilipofikia, na ushahidi wa kwa nini tunahitaji katiba mpya ni ukitizama ni uongozi wa nchi yetu katika miongo labda mitatu tu iliyopita. Ukitizama tulianza baada ya kuondoka Mwalimu, alikuja Mzee Ali Hassan Mwinyi. Akaja na mambo tukaona wengi ni mageuzi makubwa aliyofanya. Lakini mageuzi yale alipoondoka akaja Mkapa, tukaona yeye kumbe Mwinyi hakufanya chochote, ni Mkapa ndo kaja kufanya mageuzi. Kaondoka kaja Kikwete, naye akaja na mageuzi yake, tukaona kama Mkapa kumbe bwana hakufanya kitu. Haya sasa hivi ndio ya. Lakini kaondoka juzi Kikwete, aliyopo sasa hivi anasema nchi ilishapotea kabisa. Sasa anataka kuinyoosha, na kweli yumo kazini anataka kuinyoosha.
Sasa suala ni kwamba haya yote yaliyofanyika, hawa si walikuwa chama hichi hichi? Hawa si wamelelewa, wamekuzwa katika mfumo na maono hayo hayo? Sasa inakuwaje kila anayekuja anakuja kama kwamba huyu mwenzake alikuwa mtu tofauti? Ni msingi, jibu la msingi ni kwamba mabadiliko yanahitaji sio tu kubadilisha mtu, sio kubadilisha ofisi, si kubadilisha muundo wa serikali. Kuna mambo ambayo ni ya msingi ya kitaasisi, ya kimwelekeo, na haya yatatokana na kuwa na mfumo mzuri, mfumo unaokubalika wa kikatiba.
Mchakato wa katiba ulifika mahali pazuri sana. Nataka nikueleze Mheshimiwa Kikwete, umenirahisishia mimi kazi. Umeifikisha hapo ilipo, mimi nitaendelea hapo ulipofikia kusudi nipamalizie. Ilikuwa ni vigumu kuwabebesha Wanyamwezi mizigo miwili kwa wakati mmoja, na kwa hapa Mnyamwezi maana yake alikuwa ni Kikwete. Haya mengine yatakapofikishwa serikalini tutayafanyia kazi, na wakati tutakapokuwa tunafanyia kazi inawezekana yakajitokeza mengine ambayo yanaweza kuwa added katika huo mchakato. Katiba ni ya Watanzania, ni kwa faida ya Watanzania. Lengo letu ni kuipeleka Tanzania mahali pazuri.
Kama ambavyo ni maoni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwezi Juni mwaka huu, Rais akipokea ripoti ya uchaguzi, hali ya uchaguzi ilivyokuwa chama chake, Rais alisema wazi kwamba tunataka mchakato wa katiba ni hai, tungependa wale ambao wana maoni wayapeleke serikalini, yale ambao wanafikiri hayapo, na tutawapatia katiba ambayo mnaitaka. Huu ni mwanzo mzuri kabisa, na mimi nafikiri maoni haya ya Rais yana mashiko ya kutosha kwamba hatuwezi kwenda kupiga kura ya maoni kwa vyovyote vile, kwa sababu yapo masuala ya msingi ambayo ukilinganisha maoni ya watu waliokuwa nayo na katiba inayopendekezwa, bila shaka kuna msigano wa kutosha sana.
Rais ameonyesha nia ya kuruhusu mchakato kukamilika, lakini pia amekiri kwamba kuna haja ya kuruhusu marekebisho kufanyika kadri itakavyoonekana inafaa kabla ya kwenda katika kura ya maoni. Hapo ndipo jicho la sheria linapotizama wapi pa kuanzia.
Tunapo pa kuanzia. Sasa kama ni utaratibu wa kisheria, ina maana lazima sheria irudi bungeni. Nakumbuka kwamba kura ya maoni ilitakiwa ifanyike tarehe 10 na tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2015, lakini haikufanyika. Na kulikuwa na government notice ambazo zinazungumzia hizo tarehe ambazo zilipaswa kuwepo. Sasa matokeo yake ni kwamba zile tarehe zote zilizokuwa zimewekwa kwa mujibu wa sheria zimeshapitwa na wakati. Hauwezi tena kutoka ukaanza kutangaza tarehe nyingine. Utakiwa utangaze kwa mujibu wa sheria. Sasa ina maana sheria ile lazima irudi bungeni ikarekebishwe.
Ni kuchukua maoni sasa, ile rasimu, kama kwa mfano kwa upande wetu tuchukue rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, wachukue hata rasimu hii ambayo imeandikwa, ambayo mimi naita kwamba ni rasimu iliyoandikwa na chama tawala, waangalie hizi pamoja, walinganishe, waseme kuna vitu mle ndani ambavyo viliandikwa, vilirekebishwa ndani ya rasimu hii ya sasa ambayo ilitokana na chama tawala. Kuna vitu vingine vizuri ambavyo waliviona kwamba vilikuwa vina mapungufu. Sio vingi, vipo, tusikatae. Kama vipo, iwepo huo mwafaka kwamba waje na, wanasema version moja, waje na rasimu moja ambayo sasa itaweza kutumia pande zote, ije na rasimu moja. Baada ya hapo kitakachobaki ni kupiga kura.
Kulikuwa na tofauti nyingi tu na maneno mengi tu kuhusu katiba inayopendekezwa. Na sisi tume, imani yetu na maombi yetu kwa Mungu yalikuwa wakati wote twende mpaka mwisho tupate katiba mpya ambayo inakubaliwa na Watanzania wengi kabisa, na ikiwezekana watakaosema no wao wachache. Kwa hiyo tupate katiba ya wananchi, tusipate katiba ambayo tangu day one mnagawanyika. Lakini mimi naamini bado iko nafasi ya kusema hapa tulipo tuendeleje, kusudi lengo letu la kupata Katiba inayowaunganisha Watanzania wote, sio katiba inayowagawa, lipatikane.
Kwa hiyo bado tunaona kuna mambo muhimu ambayo yapo yanapaswa kuongezwa kwenye ile katiba ya Tume ya Warioba ili kwamba tutoke hapo tuende kwenye referendum. Lakini jambo kubwa ambalo natakiwa kulifahamu ni kwamba hatuwezi kufika huko kama kwanza hatujapata mwafaka. Na mwafaka wa kwanza ni kuhusiana na muungano. Lazima kuwe na mjadala wa kitaifa kuhusu muungano, na najua lililotugawa kubwa kuliko yote ni kuhusiana na muundo wa serikali. Tuna serikali ngapi? 3, 2, 1, 4 au zaidi. Hayo yote yalisababisha kutokuelewana kwa Watanzania. Kwa hiyo tukitaka kweli tufike kwenye referendum yenye utija, lazima swala la muungano lijadiliwe kwa kina, kwa uwazi, kwa ufasaha, na kila mmoja aweze kushiriki bila unafiki. Mwisho wa siku tutoke na wazo moja kwamba hichi ndicho tunachokitaka.
Ikiwa kuna hoja ya msingi ya kukamilisha mchakato wa katiba na sababu zimeainishwa, je, ni lini muda muafaka wa kuanza na kukamilisha mchakato huu muhimu kwa taifa?
Mimi ningeshauri tukamilishe kabla Rais Magufuli hajamaliza temu yake ya kwanza, kwa sababu la sivyo ili jambo litazeeka. Baadaye watu watasahau walitoa mawazo kuhusu mambo gani, itabidi kuanza upya. Lakini mapendekezo yapya, hakuna sababu ya kuanza upya. Ili mchakato umegharimu pesa nyingi sana. Watu wengi walioshiriki bado wapo. Rais nadhani bado katika sheria bado ana nafasi ya kuunda hata kuita ile bunge bado rais ana nafasi.
Nadhani tusirudi pale ambapo wananchi waligafilika na kitendo kilichofanywa na Bunge la Katiba, kudharau maoni ya wananchi. Tusirudi pale, kwa sababu pale ni kuendeleza, ni bora tubaki tulivyo kuliko kurudi kwa dharau ile ambayo ilifanywa na Bunge la Katiba kwa wananchi, kwa kudharau kwa nia madhubuti kabisa maoni na sauti za wananchi. Turudie kwenye rasimu ya Warioba, tuanze pale.
Tuanzie pale mwenyekiti wa tume alipowasilisha rasimu ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuanzie pale. Aiwasilishe kwa nani? Kiundwe chombo ambacho kitakuwa na uwakilishi mpana katika taifa hili bila kujali wanasiasa wao, vyama vyao. Watoke wananchi wa kawaida kama ilivyokuwa tume, na wale waje pale kwa kazi moja tu ya kuchambua yale maoni ili kuyapa uhalali wa kisiasa katika ngazi ya kitaifa, na yale ambayo wanaweza kuyafanyia mjadala, lakini mamlaka yao yawekwe wazi kwamba baada ya mjadala na baada ya kukubaliana wale, kipi ambacho wanaweza kukibadilisha. Lakini unapokwenda ukaondosha zile foundations, ile misingi ya ile katiba iliyopendekezwa, ukaleta misingi ile ile ambayo ndio sera za chama chako, bado hujatibu yale malalamiko, hujatoa majawabu ya yale malalamiko. Kwa hivyo kwanza tuanzie pale, kwa sababu wananchi hawakulalamika kuhusu maoni yao yalivyokusanywa na mpaka yalipofika hatua pale. Lakini wananchi, na wewe ni shahidi, vurugu ilitokea kule kwenye bunge la katiba, ghilba zilitokea kule, udanganyifu ulishuhudiwa kule. Pale ndio penye tatizo. Kwa hivyo tuanzie pale. Kama ni bunge la katiba tuliendeleze, lakini bunge ambalo litatoa uwakilishi nje kabisa na hii mifumo yetu ya taasisi za kisiasa zilizopo kama bunge, baraza la wawakilishi, nje kabisa. Kenya walifanya hivyo, na wale waliokwenda kushiriki pale walitakiwa na sheria kwamba wasiwe na matumaini ya kunufaika na hiyo katiba mpya binafsi. Kwa hivyo wapitishe mambo bila ya mategemeo kwamba wao wanaweza wakagombania.
Tayari tuna mchango mwanana wa kina wakati wa mchakato wenyewe na baada ya mchakato. Kumekuwa na midahalo mingi ambayo yamezungumza maswali, vipengele, maeneo mbalimbali yanayohusiana na katiba na mwendelezo wa taifa letu la Tanzania. Hatuwezi tukaanza pale pale tulipofikia. Hilo litakuwa ni kosa, kwa sababu bila shaka sote tunajua mambo yamebadilika sasa hivi nchini. Mambo yamebadilika sana. Mna mfano mmoja tu wa kuonyesha namna mambo yalivyobadilika.
Ingawa tulikuwa tunazungumza mchakato wa kikatiba wa Tanzania, lakini hata hapa Zanzibar taswira ya kikatiba imebadilika. Na ndio maana ninavyosema kwamba huenda ikabidi labda kuwe kuna watu ambao watakaa kabla kuramanisha haya mabadiliko yaliyotokea, kiwango chake, maana yake, na hivyo basi tuelekee vipi au tuanze vipi.
Ukijaribu kuangalia miaka 5 hii tulionayo, bila shaka ni muda mfupi sana. Mwaka mmoja tayari umeshakuisha. Mwaka 2019 taifa hili litakuwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2020 tutakuwa na uchaguzi wa jumla. Kwa hiyo muda tulionao ni 2017 na 2018. Kwa kama ni wajibu wa chama kinachotawala na wanao viongozi wanaotawala kukidhi majibu ya ilani ya chama kinachotawala, ni bila shaka ni maoni yangu kwamba mchakato huu haupaswi kuanza kufanyika mwaka 2019 kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wala mwaka 2020. Watu watakuwa na muda wa kutosha wa kujadili masuala haya, na mimi naamini kwamba tunaweza tukawa na muda huo mwaka 2017 na 2018 na tukatengeneza katiba ambayo kwa kiwango kikubwa inaridhiwa na Watanzania. Na katika kulifanya hili ni vizuri sana tukaondoa maslahi yetu ya vyama vyetu, kwa sababu vyama hivi si taifa letu. Masuala ya kujinasibisha na uvyama badala ya utaifa, watu wanaabudu, wanajinasibisha zaidi na vyama kuliko mataifa yao. Nafikiri tukiliondoa hili tutaona kwamba changamoto ni kubwa ndio, lakini sio kubwa kwa maana ya gharama halisi ya kutokuwa na jambo ambalo tunalihitaji.
Ningeulizwa lini, ningesema tuanze mwaka 2018 kwa sababu tutakuwa tumejipa muda, lakini pia kwa kuwa hamasa kubwa ya Watanzania walionayo hivi sasa kupata katiba mpya, wangependa wapate katiba mpya kabla ya uchaguzi wa utakaokuja wa mwaka 2020.
Mchakato tunaweza tukauanza wakati wowote kama tutakuwa tumejenga dhamira kweli na mwafaka wa kitaifa. Na ni vizuri mchakato huu ukaanza mapema kabla ya kufika uchaguzi wa 2020. Ni vizuri sana kabla ya uchaguzi huo ikapatikana katiba mpya, kwa sababu yale yaliyokuwa yanalalamikiwa mpaka leo yapo vile vile chini ya katiba inayopendekezwa, hata ukiharakisha kuipitisha, na chini ya katiba iliyopo. Kwa mfano, chukua Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Malalamiko yamekuwepo kutoka vyama, kutoka wananchi, wanademokrasia, wanaharakati, kwamba hii tume inatakiwa iwe huru. Unaaminishaje watu kwamba tume hii ni huru wakati wewe ukiwa mgombea, ukiwa mwenyekiti wa chama cha siasa, chama chako kina wagombea Tanzania nzima kwenye ubunge, uwakilishi, udiwani, wewe unajifungia ndani kwa usiri mkubwa, unaibuka na majina ambayo hawa ndio nawataka waje wawe waamuzi, wawe marifari wa mechi hiyo. Halafu akili ya kawaida inayofikiri kwa kuzingatia mantiki ikubali kwamba tume hiyo ni huru. Hata kama watajitahidi wale wawe huru, lakini macho ya jamii yamesha kuwa na makengeza juu ya ile tume, kwamba haki sio tu itendeke, lakini ionekane kwamba inatendeka. Kama mimi na wewe ni ndugu, wewe moyo mama mmoja, inapokuja kesi yako mahakamani, mimi naweza kufanya haki 100%, lakini uamuzi wangu wowote watu watasema, ah, yule amemsaidia, si ndugu yake. Sasa sheria inasema kama imekuja kesi kama hiyo, wewe ujitoe ili kutoa fursa kwamba haki sio tu itendeke, lakini ionekane kwamba imetendeka. Leo kweli wenye viti wa tume za uchaguzi hizi wanaonekana kwamba wako huru kweli? Mchakato uliopita kuwapata ulikuwa wazi? Ulikuwa shirikishi? Haukuwa. Ulipata idhini ya vyombo vyenye uwakilishi? Haukuwa.
Hatua ya kwanza kabisa ni mjadala wa kitaifa, National Constitutional Conference, mjadala wa kitaifa wa makundi yote, wawakilishi wa makundi tofauti tofauti wakae pamoja, wajadiliane kwamba kwa nini tulikwama. Tukishajadiliana katika hiyo National Constitutional Conference, tutoke na terms of reference kwa mambo kwa serikali kwamba tunahitaji sheria irekebishwe ili ituletee tume maalumu itakayomalizia huu mchakato. Kama kutakuwa na bunge maalum la katiba, Au kama kutakuwa na hiyo tume maalum, lazima pia kuwe na sharti moja kubwa sana kwamba mtu yeyote atakaye kuwepo kwenye hiyo tume maalum au atakaye kuwepo kwenye hii, kama mtaamua kurudi kwenye bunge la katiba, iwe kwake ni marufuku kwa kipindi cha miaka 10 kugombea nafasi yoyote ya kisiasa, iwe ni udiwani, iwe ni ubunge, iwe ni urais. Ijulikane kabisa huyu mtu hana mgongano wa maslahi. Hilo ni jambo kubwa kabisa ambalo tulilikosa kwenye bunge maalum la katiba. Tungekuwa nalo hilo sharti wakati wa bunge maalum la katiba, ungeona jinsi ambavyo wanasiasa wengi wangekimbia, wangetoka nje na tungebaki na mchakato ambao uko salama. Jambo la tatu ambalo ni kubwa, tunahitaji sasa elimu ya kutosha kwa raia iweze kufanyika, iweze kutolewa kwa taasisi zote zinazohusika, na serikali iratibu utoaji wa elimu ya katiba. Tunategemea kwamba elimu hiyo iende pamoja na mjadala ya kitaifa ya katiba, ili wanapotoa maamuzi watoe maamuzi ambayo yanatija. Na mwisho, wananchi waende kwenye kura ya maoni itakayosimamiwa na tume huru, kwa sababu tume ya sasa inasimamia uchaguzi. Tunahitaji tume itakayosimamia mchakato wa katiba, na yenyewe itakuwa na mamlaka karibu sawa na ile bunge maalum la katiba, kwa sababu yenyewe itakuwa sio chombo cha katiba, ni chombo ambacho ni cha wananchi, kiko juu ya katiba, na baada ya kazi kinapotea.
Rais yoyote anapoingia kwenye madaraka anakuwa ana mtaji mkubwa wa kupendwa na wananchi kwa asilimia kubwa zaidi. Mtaji huu wanasema unatumika haraka sana ndani ya muda mfupi, na hiyo haitokani tu na jinsi ambavyo rais husika anavyofanya au anavyotenda, inatokana tu na ukweli kwamba kuna mwaka mmoja, miaka miwili, miwili na nusu, zaidi sio zaidi ya hapo, wananchi baada ya muda, ndio hulka yetu binadamu, tunaanza kukosoa kosoa, tunaanza kuona kwenye jambo fulani mimi labda sikuridhika. Kwa hiyo ina maana kwamba ule mtaji unazidi kupungua. Mtaji wa kiongozi ukishapungua na ikishavuka au ikishashuka kwenye kiwango fulani, inakuwa ngumu kuanzisha michakato hii inayohitaji umoja wa kitaifa. Kwa hiyo ni muhimu sana, na ni maoni yangu na ushauri wangu, ifanyike mapema, mtaji ule usipotee, na hiyo inaweza kuwa ni urithi wake mkubwa kuliko kitu chochote, kwa sababu itaweza kutoa mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya rushwa na kurudisha maadili na kurudisha nchi katika msingi.
Katiba ni maridhiano ya kitaifa juu ya mustakabali wa taifa la leo na la kesho. Ni lazima watu wafikie maridhiano hayo kwa hiari bila shuruti. Katiba ni ya watu, si ya watawala. Makala hii imedhaminiwa na Jukwaa la Katiba Tanzania. Hata hivyo, maoni yaliyosikika ni mawazo na maoni ya wahusika na si msimamo wa Jukwaa la Katiba la Tanzania.